Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Unatupata kama Rick Media TZ na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Entertainment Trending, yani e-trending, story zote ambazo zinakuwa zina trend basi hapa ndo mahala pake. Na story ambayo tumeipata kwa muda huu hapa ni kuhusiana na Dudubaya Konki Master. Jana tulikupa story kuhusiana na Dudubaya kwamba ameandikiwa barua na BASATA kwamba anahitajika kufika pale kwenye ofisi zao ambapo ilikuwa leo ndio aende. Tumekuwa tukimwona Dudubaya akiwa anajirekodi video nyingi sana. Hii ndio imekuwa kama mtindo wake kwamba ndio mtindo wake wa kufikisha taarifa kwa watu fulani. So amekuwa akijirekodi na kuongea maneno ambayo sio mazuri kwa watu ambao wapo kwenye industry ya muziki. Amekuwa akiwasema watu tofauti tofauti kwenye muziki na kwake yeye amekuwa akisema kwamba anatetea muziki wa Bongo Flava. So kutokana na videos ambazo amekuwa akiziposti, maneno ambayo amekuwa akiyatoa, BASATA walimwandikia barua ya kumuita kwa ajili ya kufanya mazungumzo naye, lakini Dudubaya hajaweza kufika siku ya leo. Kwa hiyo BASATA moja kwa moja wamemwandikia barua ya kumfuta usajili msanii huyu hapo Dudubaya, na naenda kukusomea barua hii hapo jinsi ilivyoandikwa. Imeandikwa kwamba kumfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya. Barua imetolewa leo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Inasema hivi: Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini, limemfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya kutokujihusisha na shughuli zozote za sanaa kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2020. Dudubaya ama Godfrey Tumaini hatambuliki kisheria kama yeye ni msanii kutoka nchini Tanzania. Barua inaendelea hivi: Baraza limechukua hatua hii baada ya msanii huyu kukiuka wito wa Baraza la Sanaa la Taifa ambao ulimtaka kufika BASATA kwa mujibu wa sheria na kanuni za baraza. Msanii huyu aliitwa na baraza kutokana na alichokizungumza kuhusiana na wasanii na sekta ya sanaa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa makusudi amekaidi wito wa baraza. Kwa mantiki hii, BASATA halitavumilia wasanii wachache ambao wanataka kuigeuza sekta ya sanaa kwa kutumia lugha chafu na isiyo na staha mbele ya jamii. Baraza linatoa onyo kwa taasisi, kampuni na mtu yoyote kutokufanya kazi ya sanaa na msanii huyu. Kwa hiyo zile show zote ambazo Dudubaya amekuwa akihudhuria basi sasa hivi ndio imefikia mwisho, kwa sababu kuanzia leo hatambuliki kisheria kama yeye ni msanii kutoka Tanzania. Lakini pia barua hiyo inamalizika kwa kuandikwa hivi: Baraza linawakumbusha wasanii na wadau wote wa sanaa nchini kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia sekta ya sanaa nchini pamoja na kuzingatia sheria za nchi. Hiyo imetolewa na Godfrey Mngereza ambaye ni katibu mtendaji pale BASATA. Kwa hiyo kuanzia leo Dudubaya atambuliki kama msanii. Sasa sijui atakuwa anafanya kazi gani nyingine, kwa sababu tunamtambua Dudubaya kwenye game ya muziki ni legend huyu, ni muda mrefu sana kwenye muziki tumekuwa tukimuona, amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi cha nyuma, lakini baadaye hapa tunamuona ni mtu ambaye design kama vitu vyake ambavyo anavyoongea yani kama watu hawavielewi hivi, kama hivyo kujichukua clip, yani anajirekodi anaongelea vitu vingi sana kuhusiana na sanaa, kwamba watu wanapeleka mziki ndivyo sivyo na vitu kama hivi, hatoi suluhisho, lakini yeye amekuwa akizungumzia vibaya mara nyingi kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. So baada ya kukataa kufika BASATA, wamemwandikia barua na kumfutia usajili kabisa kwamba yeye sio msanii wa nchini Tanzania. Kwa hiyo kampuni ama taasisi ambayo inatarajia kufanya show na walimweka Dudubaya kwenye list, basi inabidi wafute hilo jina kwa sababu sasa hivi hatambuliki kama msanii, basi yeye ni mtu wa kawaida na hafai kufanya kazi za sanaa. Kwa mastori mengi ambayo yanakuwa yanaendelea kupitia sehemu tofauti tofauti, endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ. Tuandikie chochote.
Kwenye comment box hapo chini, unadhani adhabu ambayo amepewa ni sahihi, inamfaa ama wampunguzie, ama ni kitu gani ambacho unacho wewe kama mdau wa sanaa? Kupitia YouTube channel yetu ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Chao.